Sasa jamani, kuna jambo moja nataka tuli address. Na najua ndugu zangu wa Dar mnaweza mkakubaliana na mimi hili swala. Sawa. Sasa hivi kuna watu, na nikisema watu namaanisha serikali, wanasimamisha magari barabarani huko kwa ajili ya parking. Sasa as much as tunataka kuisupport serikali kwenye harakati za kukusanya mapato, ikiwemo maegesho ya magari hayo, mimi nina hoja kidogo. Is it kweli ni njia mbadala kweli? Mna mfano kama hii barabara ya Kawe ya chini sasa hivi ina foleni kubwa kidogo, kwa sababu jamaa watu wa parking wamesimama barabarani, wanasimamisha magari, unadaiwa shilingi ngapi? 7,000, 3,000, lipa. Really? Yani all this traffic ambayo mpaka sasa hivi tumedivert route ya kupita kwa sababu barabara haipitiki chini na foleni kubwa sana, just because kuna watu wanadaiwa shilingi 3,000. Eh? Ni sahihi kweli? Au kuna kitu, kuna mbadala, kuna njia mbadala ya kutaka watu kulipa? Like sio lazima kusimamishana barabarani hivi unasimamishana kusababisha mafoleni, au hata kama unasimamisha basi simamisha kwa utaratibu, kaeni sehemu ambazo hazitosababisha foleni. Lakini unakuja kusimamishana kwenye barabara ambazo ni nyembamba hizi, mnapaki magari mengi kinoma huku, shilingi 3,000, 5,000, gari haitoki hapa mpaka ulipie shilingi 5,000. Kweli mimi nina gari la milioni 60 nishindwe kulipia shilingi 5,000, nakuja kuninyanyasa barabarani hapa, naenda kwenye niko na mama mkwe. Hebu come on guys, eh? You are better than that. And mnaweza mkafanya mambo mazuri zaidi. Kuna namna nzuri zaidi za kudai watu, lakini sio kusimamishana barabarani hapo. Na hakuna ubaya kusimamisha barabarani. Issue ni kwamba unamsimamisha barabarani mtu sehemu gani? Kaa sehemu nzuri msimamishe mtu. Lakini unakaa sehemu ambayo barabara iko very busy, barabara ni nyembamba, mnapaki magari barabarani yanabanana barabarani hapo hapo. Come on. Alafu mnakuja kulalamika wageni wakija kwenye nchi yetu wakaja akaangalia tunavyofanya mambo afu akatuambia nyewe watu wa ovyo sana. Mnakuja kumind, ah, wanatudharau. Hamna, hapana, mdharauliki. In reality ni kweli. Kwa wahusika wa hayo maeneo, jamani, please, hebu njoeni na njia mbadala za kudai. Kaeni sehemu ambazo ni strategic, daini watu. Ni pesa yenu ndio, lakini kuja kusimamisha watu 20 barabarani, mnakuja kusababisha foleni ndefu. We are losing money instead of getting money, kwa sababu mimi nikikaa kwenye hiyo njia kwenye foleni kakaa dakika 20, I'm losing fuel, si ndio? Magari 40 yakikaa kwenye foleni, how much money are we losing? Kisa shilingi 3,000 tatu. Poa basi, hata mwanzo kukusanya basi mjenge barabara.